Taifa likiadhimisha siku ya kimataifa ya haki za binadamu, wanaharakati wamesema ipo haja kuwachukulia hatua wachochezi na wahusika wa uhalifu.
Viva Comrades, viva! Viva Comrades, viva!
Haya yanajiri huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno wakipigania haki ya mwenzao aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Jumatatu.
Yale mauaji ya kiholela yaliyofanyika kwa kupitia risasi za polisi pamoja na kupotezwa kwa watu wengine ambao walikuwa kwa njia moja ama nyingine wakifuatilia masala ya haki.
Wakikongamana katika kaunti ya Siaya kuadhimisha siku hii, makundi ya wanaharakati chini ya mwavuli wa Missing Persons hata hivyo yamesema visa vya mauaji yanayotekelezwa na polisi pamoja na kupotea kwa watu vimepungua katika mwaka wa 2022.
Today we are calling for the expeditious investigation into these cases to bring relief to the families and affect the families that have been affected and bring accountability to those who are doing this act.
Mwaka wa 2022 watu 152 waliripotiwa kupotea au kuuawa na polisi, tofauti na mwaka wa 2021 ambapo visa 219 ziliripotiwa. Huku taifa likikumbwa na maandamano ya upinzani, polisi wanafuatiliwa kwa makini. Haya yanaibuka huku vituo vya polisi vikinakiliwa kuchangia katika visa hivyo. Miongoni mwa vituo hivyo ni Pangani na Kayole. Katika muda wa miaka 4 sasa, watu wasiopungua 600 wameripotiwa kuuawa au kupotea katika hali tatanishi, hasa katika vituo vya polisi.
We have a duty and a responsibility. First, whatever we do, it must be within the law.
Haya yanajiri huku idara ya polisi katika kaunti ya Murang'a ikiwa mashakani kufuatia mauaji ya washukiwa wawili wa wizi wa pesa. Wawili hao waliuawa saa chache baada ya picha zao kusambazwa wakionekana wamekamatwa. Milia Kisienya, Runinga ya K24.